Mimi nachosema yo mimba ukulu nani mrodo.
Sawa, sasa mzee, ulikuwa unazungumza, sisi tulikuwa tunazungumza, nilikuwa nakusikiliza ukitoa maelezo kidogo kuhusu taarab. Ukasema ziko aina mbili siku hizi, taarab asilia, alafu kama sijakosea ulisema pia kuna taarab modern taarab.
Modern taarab, taarab ya kisasa.
Ndio. Ndio. Na nahisi katika mpambanuzi huu uliona labda taarab asilia ni taarab halisi na hii ya kisasa ni sijui nini. Ukazungumza kuhusu ngoma fulani itwayo Mbwa Kachoka. Labda unaweza kurudia yale yale.
Ya kwanza nizungumzie kuhusu taarab.
Ndio.
Taarab ni aina ya muziki wa mwambao katika mwambao wa Afrika ya Mashariki. Ni muziki ambao umeingizwa katika mwambao wa Afrika Mashariki na kutoka Misri, kutoka India
Ndio.
na kutokana na ubunifu wa wananchi wenyewe, kwa sababu taarab ziko kwa fani namna tatu.
Ndio.
Ile ambayo imeingizwa kutoka Misri ina mipigo ya Kimisri Misri, ya Kiarabu Arabu, mahadhi yake ni ya Kimisri Misri na Kiarabu Kiarabu hivi.
Ndio.
Lakini vile vile kuna taarab inafata mahadhi ya Kihindi, mahadhi ya nachi ya Kihindi. Taarabu hii mahadhi yake ni ya Kihindi Hindi, na hata ala zinazotumika ni za Kihindi Hindi. Lakini kuna taarab vile vile ambayo ni asili ya mwambao, wanaita chakacha, ni aina fulani ya taarab. Unaona? Sasa hizi zote taarab, lakini iliyo maarufu kuliko zote ni hii taarab ambayo imeingizwa kutoka Misri. Na taarab hii inatumia ala za nyuzi, inatumia fidla, inatumia udi, inatumia ngoma inaitwa dumbak, inatumia gitaa kwa kiasi fulani linatumika, inatumia nai. Nai ni ndio ala pekee ya kupuliza ambayo inatumiwa katika taarab. Nai ni firimbi, mara nyingi inakuwa ni ya muanzi, lakini siku hizi zimetengenezwa kwa plastic, zimetengenezwa kwa chuma. Sasa hii ndiyo taarab, na inakuwa na mahadhi ya Kiswahili, maneno mashairi ya Kiswahili, ala zake ndio hizo, na iliingizwa hasa Zanzibar Na Mfalme Barash ndio alokuwa aliingizwa kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo vikajitokeza vyama vidogo vidogo vya taarab, na akajitokeza mwimbaji mashuhuri wa taarab kutoka Zanzibar ambaye akiitwa Siti Binti Saadi pamoja na kikundi chake, na baadaye kikaundwa chama mashuhuri sana cha taarab kikiitwa Nadi Akhwan Safa. Hiki ndio chama cha kwanza cha taarab kilichoundwa katika miaka ya 20, chama ambacho mpaka leo bado kipo, mpaka leo bado kipo. Hii taarab namna yake ni kwamba wanakuwepo watu wanaopiga ala, wanakaa kwenye jukwaa, anakuwepo mwimbaji mmoja anasimama. Kabla ya kipaza sauti ilikuwa anaimba bila kipaza sauti. Baada ya teknolojia kuendelea ikawa vinatumika kipaza sauti, na vile vile kuna kuwepo na waitikiaji, chorus kwa Kiingereza, kunakuwa na waitikiaji, kuna kuwepo na watazamaji. Watazamaji wanakuwa wengi na wote wanakaa. Huu si mziki wa watu kucheza, ni mziki wa watu kukaa na kusikiliza. Kama umevutiwa sana sana sana, umekuchukua mziki sana, utachezesha kichwa au utatikisa mguu pale pale ulipokuwa umekaa. Hakuna kucheza ndani yake. Hii ndiyo taarab. Ni aina ya muziki ambao unamchukua mtu roho, akili na kiwiliwili chote. Zanzibar kumekuwa na vyama vingi vya taarab, lakini mashuhuri kuliko vyote ni hivyo Nadi Akhwan Safa, kilikuweko kingine kikiitwa Ghazi, lakini kadhalika kuna vikundi vidogo vidogo vya kina mama ambavyo navyo pia vikipiga mziki wa taarab, lakini mziki huu wa taarab unaitwa kidumbak. Ni mziki wa taarab unaopigwa mitaani. Kama umesoma kitabu changu cha Vuta Mkuvute, anazungumzia mziki huu, lakini nao pia ni taarab, ni vyama vya kina mama mitaani, vina majina mbalimbali. Sasa mziki wa namna hii umekwenda kwa muda mrefu sana. Lakini sasa kila siku zikienda mambo yanabadilika. Vijana wakaona kwamba kwa nini taarab iwe ngoma ya watu kukaa tu na kusikiliza? Kwa nini isiwe ngoma ambao watu wanaweza wakacheza vile vile? Sasa hapa ndipo ilipokuja hii modern taarab, na chama cha kwanza kilichoanza kupiga hii modern taarab kikiitwa East African Melody cha Zanzibar. Sasa katika hii modern taarab, jambo ambalo watu wengi hawaelewi na nafikiri hata wanamuziki wenyewe hawaelewi ni kwamba ile midundo ya modern taarab si midundo ambao wameibuni wao wenyewe. Wamechukua midundo kutoka aina nyingine ya ngoma ya Zanzibar inayoitwa Mbwa Kachoka. Wamechukua midundo ya ngoma ile, wamechukua midundo ya ngoma ile wakabadilisha ala. Katika Mbwa Kachoka wanatumia tarumbeta la shaba, wanatumia ngoma ndogo, wanatumia drum, wanatumia na ngoma kubwa ambayo inaitwa beni. Mchanganyiko wa milio ya ngoma hizi ndio unapata Mbwa Kachoka ambao watu huingia katikati wakacheza. Ni ngoma ya kienyeji inayopigwa wakati wa sherehe za harusi au sherehe za jando huko zamani, wakati watu wanatoka jando. Sasa modern taarab wamechukua mipigo au midundo ya hii ngoma ya Mbwa Kachoka wakaingiza katika vyombo vya elektroni, wakaingiza ile midundo kwenye organ. Unajua organ unaweza kupata midundo ya vitu vyote katika organ moja. Unaweza kupata mdundo mlio wa trumpet, unaweza kupata mdundo wa drum, unaweza kupata mdundo wa beni, unaweza kupata mdundo wa ile ngoma ndogo katika organ tu. Sasa wakaingiza ile katika organ, wakaingiza na gitaa ndani yake ilikuwa inatumika. Sasa wao hii wakaita modern taarab, lakini ikapendwa sana, Ikapendwa kuliko taarabu asilia, ikapendwa sio Zanzibar tu, bali mpaka huku bara. Bara taarabu haikupendwa kwa sababu bara watu walikuwa washazoea ngoma za kucheza, ngoma zinazopigwa na watu kucheza. Sasa taarabu wao walikuwa wanaona ni wanasema ni doro, ni ngoma ya kudorora, kukaa tu hivi, unaona, haina msisimko wote. Huku bara wao wanapenda ipigwe ngoma wacheze. Sasa ilipoanza modern taarab ikawa ni taarab ambayo watu wanaweza kucheza, ikapendwa sana na bara. Na hivi sasa muziki mashuhuri kuliko muziki wowote hapa Dar es Salaam ni modern taarab. Muziki wa modern taarab umekuwa ni mashuhuri kuliko hata muziki wa dansa hapa Dar es Salaam. Ukienda katika kumbi zote siku ya Jumamosi utakuta modern taarab, au wenyewe wanaita rusha roho. Wanaita rusha roho.
Inaitwaje?
Wanaita rusha roho kwa sababu ya mashairi yake. Unajua katika modern taarab mashairi yake ni mafumbo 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 hivi. Lakini ukija katika modern taarab mashairi yake ni ya moja kwa moja, ni ya wazi, hayana mafumbo ndani yake. Mtu ukimchukulia bibi yake anakuambia kwa nini umenichukulia bibi yangu, nitakufanya hivi. Au ukimchukulia bwana yake anakuambia kwa nini umenichukulia bwana wangu, nitakufanya hivi. Na hayana mafumbo ndani yake. Ndio wanaita rusha roho, kwa sababu ukienda kule kama una mwenzako umegombana naye, hasa kwa wanawake, akija mwimbaji akiimba nyimbo yenye shairi ambayo inafanana na ugomvi wenu, basi hapo hapo sasa na ugomvi unaweza ukaanza. Hiyo ndio modern taarab ambayo imependwa sana, imependwa sana na inakuwa kwa nguvu sana. Hivi sasa sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani, ukienda Dodoma, ukienda Mwanza, ukienda Kagera, kote modern taarab inakwenda. Hiyo ndio hadithi ya taarab.
Asante sana.